Baba yetu Askofu Mkuu Dr. Shoo, maaskofu na uongozi wote wa kanisa, Wakristo na waumini wenzangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu Askofu Mkuu, niliyoko mbele yako kama nilivyotambulishwa, naitwa David Zakaria Kafulila, mkuu wa mkoa wetu huu wa Simiyu. Kwa kweli niseme ni heshima kubwa sana kwa mkoa wetu kukupata wewe katika siku hii ya leo. Lakini pia binafsi kwangu naona heshima kubwa sana kukutana na wewe, kwa sababu mimi binafsi hata kabla sijawa mkuu wa mkoa, nikiwa huko bungeni, baadaye nikiwa kabla ya bunge na hata baada ya bunge, na baadaye nikiwa serikalini kama katibu tawala, na leo mkuu wa mkoa, Mungu ananishuhudia kwamba wewe baba askofu mkuu ni miongoni mwa watu ambao binafsi mimi kwa kweli mnanibariki sana kwa namna mnavyosimamia masuala. Hiyo ni ya kwangu ya binafsi. Niwepo leo hapa kama mkuu wa mkoa au hata nikiwa mtaani, naamini kwamba tunaye kiongozi ambaye kwa kweli Mungu ametubariki kuwa naye kwenye taifa letu. Na hii inatokana tu na kwamba kanisa na viongozi wa kanisa, unapokuwa na uwezo wa kutuambia sisi watumishi wa serikali na viongozi yale unayoyaamini, kwa sababu unaipenda nchi na wala sio kwa sababu za faida zako za binafsi, kwa kweli unatuponya pakubwa sana. Nasema hii kwa sababu sisi tukiwa kwenye nafasi, wapo wengi ambao wangeweza kutushauri, lakini wanaweza wakaogopa kushauri kwa kuhisi kwamba wataonekana wana maslahi na ushauri huo, au kwa kuogopa wasipoteze mahusiano na mamlaka zetu, lakini kwa kufanya hivyo watu wanaangamia. Kwa nakushukuru sana baba yetu Askofu Dr. Shoo kwa namna ambavyo umekuwa ukitusimamia, kushauri na ukitumika katika taifa letu kwa ujumla wake, kwa waumini wa kanisa lako la dhehebu hili na makanisa mengine na hata wasio wa makanisa, kwa maslahi ya nchi yetu tumebarikiwa kuwa na wewe. Lakini pili, nikukaribishe kwenye mkoa wetu wa Simiyu. Kama kiongozi wa mkoa wetu huu wa Simiyu, huu ni mkoa ambao 90% ni vijiji, na kwenye nchi zetu kuna uhusiano mkubwa sana wa umasikini na uvijijini. Kwa hiyo ni moja ya mkoa ambao una changamoto za umasikini. Kanisa lako na uongozi wako unafanya mengi kuisaidia serikali kutimiza wajibu wake. Shule, kwenye huduma za afya, kwenye huduma za elimu, mna complement majukumu ya serikali pale ambapo serikali haijakamilisha ipasavyo. Kwa hiyo kwa kweli, kwa niaba ya serikali napenda kutoa shukrani hizi kwako na kwa kanisa kutokana na mchango mkubwa ambao mnautoa au kanisa linautoa kwenye utoaji wa huduma hizi muhimu kama afya na elimu. Lakini vile vile baba yetu askofu, sisi kama mkoa, kama ilivyo sehemu kubwa ya nchi, ni maskini, bado kuna umaskini, na kanisa Kwa maana ya uongozi na sisi waumini, kwa pamoja ni jukumu letu kusaidia kupunguza huu maskini, kila mmoja kwa nafasi yake. Serikali kwa nafasi yake, kanisa kwa nafasi yake. Kanisa lina nguvu kubwa ya ushawishi na kuaminika kile inachokisema. Leo umekuja baba yetu askofu, huko ulikotoka na hata hapa ulipofika, unashuhudia nchi ina ukame. Nchi ina ukame. Sio nchi hii tu, Kenya kuna ukame, kuanzia Ethiopia kuna ukame. Na inakadiriwa kwamba mwaka huu na hata mwaka kesho kutakuwa na ukame bado, patakuwa na mvua kidogo sana. Madhara yake ni nini? Lakini hii ina maana gani? Juzi tulifanya maombi ya mkoa wa Simiyu kuombea mvua, tupate mvua. Lakini Mungu anatuangalia, kwa sababu wakati tunaomba tupate mvua, baba yetu askofu mkuu, sisi mkoa wa Simiyu ni miongoni mwa mikoa mitano inayoongoza kwa kukata miti Tanzania. Tunamuomba Mungu, tunapigia magoti atusaidie mvua, lakini sisi ukweli ni kwamba ni miongoni mwa mikoa mitano Tanzania inaongoza kwa ukataji, kwa kasi kubwa ya ukata miti. Na nchi yako hii ya waumini wako katika taifa hili, nchi ya Tanzania, ni miongoni mwa nchi tano duniani zinazoongoza kwa ukataji wa miti kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia mwaka 2019. Sasa unaweza ukaona yapo ya kumpa Mungu na yapo ambayo Mungu alitupa akili tusaidiane kumpunguzia kazi. Nikuombe baba yetu askofu mkuu, swala la mazingira tulipe, utusaidie kulipa uzito. Utusaidie kulipa uzito, kwa sababu nchi itakosa nafasi ya kukaa, patakuwa pakaliki. Duniani, ile ajenda ya dunia, kwa miaka 40, robo moja ya tatu ya dunia imekwenda kuwa jangwa, imepoteza misitu kwa sababu ya ukataji wa miti. Tunaongezeka. Ikifika mwaka 2050 tutakuwa zaidi ya ongezeko la watu bilioni 2 kutoka bilioni 7.5. Tutashindwa, tutakosa pa kuishi kama hatushtuki na kuona ajenda ya mazingira ni ajenda ya kanisa, ni ajenda ya misikiti, ni ajenda ya wasio na makanisa wala misikiti, ili tuweze kupata sehemu ya kuishi. Lakini pia kanisa lako limetoa mchango mkubwa sana kwenye kupunguza umaskini. Mimi niendelee kuomba kanisa kwa maana ya uongozi wako na sisi waumini tuendelee kujengeka kwenye moyo wa kusaidia wasiojiweza zaidi. Kuna wengi hatujiwezi, lakini kuna wengi zaidi hawajiwezi zaidi. Kwenye mkoa wetu huu, Baba Askofu Mkuu, kuna watoto takriban 70,000 wanaotoka kwenye kaya fukara ambao ziko chini ya mpango wa TASAF. Kaya ambazo wanapewa shilingi 10,000, 15,000, 20,000 waishi mwezi mzima. Watoto wale wanatoka shule, wanarudi nyumbani, hakuna chakula cha mchana, cha usiku, na kesho anatakiwa arudi shule na anatakiwa afaulu ili kukata mnyororo wa umaskini wa ukoo wake. Katika hali ya kawaida, hata kama wote hatuna, lakini tunazidiana kutokuwa nacho. Ni wito na ni ombi langu kwako baba yetu Askofu Mkuu, kwa nafasi yako na upekee wako kwenye taifa hili, ipo haja ya kutafakari namna ya kukabili changamoto ya kizazi hiki cha watoto hawa fukara. Huu ni mkoa mmoja wa Simiyu, watoto 70,000 wanatoka kaya fukara na walioko shuleni. Acha walio ambao hawako shuleni. Hawa ni walioko shule ya msingi 60,000, sekondari 10,000. Kuna ambao hawako shuleni, hawajafika umri wa shule na ambao washavuka umri wa shule pengine. Kwa mkoa mmoja, kwa nchi nzima Huenda shida hii ni kubwa sana na inahitaji attention ya kila mdau kwenye umoja wetu katika taifa letu. Nisikuchoshe baba yetu askofu, nina mengi ambayo ningetamani sana kuzungumza na wewe. Nakupenda sana na ni mtu ninatamani sana tuzungumze, lakini kwa bahati mbaya siku ya leo ni siku ambayo natakiwa nisafiri, na usiku ukiwa mwingi ni changamoto zaidi. Basi niseme kwamba nimeridhika kwa haya ambayo nimezungumza mbele yako. Tumsifu Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niseme tu na mimi moyoni mwangu nimefurahi sana sana kukutana na wewe. Nimefurahi pia na kumshukuru Mungu ambaye amekupa nafasi hii ya uongozi katika huu mkoa, na ambao mkoa ambao ni relatively mpya katika nchi yetu. Kwa hiyo nikupongeze kwa nafasi hiyo, lakini pia kwa kuwa ninakufahamu, ni imani yangu kabisa kwamba Mungu atakutumia na wewe utaleta mabadiliko ambayo yanahitajika katika mkoa huu wa Simiyu. Baba Askofu ametaja na wewe umetaja changamoto zilizoko. Changamoto hizi pia tuzitazame kama fursa, fursa ya kuonyesha ile sisi kama wanakanisa, ya kuonyesha imani yetu kwa vitendo. Kuonyesha imani yetu kwa vitendo. Umetaja mambo ya muhimu sana. Ukame ambao unaikabili sio tu mkoa huu, nimejionea kweli, nimeona kwamba hali sio nzuri, lakini ni hali ya mabadiliko ya tabia nchi inayokabili dunia nzima. Na sisi viongozi wa dini tunayo nafasi ya muhimu sana kuwakumbusha wanadamu wote kwamba Mungu alitupa hii dunia baada ya kuiumba ikiwa nzuri tu, ikiwa bustani nzuri, lakini kwa kutokujali tumeharibu mazingira kiasi ambacho joto la dunia nzima litaongezeka, ukame utakuwepo, tutakuwa na madhara makubwa ya mambo ya hali ya hewa itavurugika kabisa. Haya yote ni matokeo ya kutokujali kwetu. Na Mungu si baada ya kumuumba mwanadamu amempa ile bustani, akamwambia ailime na kufanya nini jamani? Na kuitunza. Ile alilozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa la kuotesha miti, hilo ni jambo la kufa na kupona, na ni wajibu wetu, tena wajibu wa kiroho, wajibu wa kimaadili. Na waomba, na mimi napenda kukuahidi, Kanisa la Kiinjili la Kiluteri tumeshaonyesha nia yetu. Na niwaombe sasa, Baba Askofu, najua kuna wakati mlianza project kubwa tu ya kuotesha miti, sijui imeishia wapi, lakini niwaombe na wachungaji na washirika tulioko hapa, hebu jambo la kutunza mazingira hasa kwa kuotesha miti tulichukulie na kulitilia maanani kama wito na amri yetu kutoka kwa Mungu kwamba tunao wajibu wa kutunza mazingira. Tutakuwa pamoja na tuko pamoja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kanisa hili limeshirikiana pia na serikali yetu katika hii vita tulizonazo kupiga vita umaskini. Kuna kazi kubwa tu za kidiakonia, za udiakonia ambazo hasa katika dayosisi hii na katika mkoa huu imekuwa kanisa limekuwa likifanya kusaidia zile familia maskini, kwa mfano kwa kuipatia hiyo familia maskini kabisa ng'ombe wa maziwa kwa mfano, lakini vile vile kwa mfano Wale watoto wenye wanaoishi na ulemavu, unaelewa, dayosisi hii imekuwa na mpango mzuri sana ambao kwa kweli unaweza kusema ni mfano wa kuigwa. Hatusemi tumefanya yote, lakini jambo la kuwahudumia maskini na kuwasaidia ili katika kubadilisha hali yao ni wito wetu. Na mimi napenda kushukuru sana kwamba pamoja na serikali yetu sisi tuko tutashirikiana ili mkoa huu na Tanzania nzima tuweze kubadilisha hali ya watu wetu.